E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni birthday ya Malikia. Leo ni birthday ya Hamisa Mobetto. Kwa hivyo tutazungumza vitu vingi sana kuhusu Hamisa Mobetto, lakini kikubwa ambacho nataka niwasogezee ni hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Hamisa Mobetto leo baada ya kuwa ametimiza miaka 31. AZIZ KI kwa mara ya kwanza amekomenti kwa Hamisa Mobetto na kumtambulisha Hamisa kwa umma na kumtambulisha Hamisa kwa jamii, kumtambulisha Hamisa duniani, watu wajue kwamba yeye ni mali ya AZIZ KI. Hii kitu ilikuwa walikuwaga hawajawahi kuweka wazi, walikuwaga hawajawahi kuongea wazi kwamba bwana wenyewe ni wapenzi na nini, lakini leo wameamua bwana kuficha hisia zao na kuamua kuanika wazi kwamba wao bwana ni wapenzi, na sio tu wapenzi bali ni wachumba. Nitarejelea kila ambacho alikisema Juma LOKOLE kwenye kipindi chake cha Mashamsham kwamba AZIZ KI tayari kapeleka posa kwa Hamisa Mobetto. Makaratasi, aliita makaratasi, yani tayari kashapeleka barua za posa kwa Hamisa Mobetto au ya posa kwa Hamisa Mobetto, na imepokelewa na majibu yakatoka yes. Na Hamisa kwa mujibu wa Juma LOKOLE ni kwamba ana ujauzito wa AZIZ KI. Sasa kwenye ujauzito hapo ndo kidogo kuna maswali. Mbona tutakuja tuone, lakini kwa sababu ujauzito haujificha, au sio? Lakini barua ya posa imeshakwenda na wao kupitia hiki wamethibitisha kwamba ni kweli wao ni wachumba na barua ya posa tayari imeshaenda. So tutegemee hatua kubwa zaidi kuchukuliwa kwa hawa watu wawili, ambako Hamisa amekuja na kuposti picha akiwa huko Dubai na kuja na kusema happy birthday to me third floor, manake anaingia kwenye floor namba 3, miaka 31 mpaka miaka 40, ambapo AZIZ KI amekuja hapa na kukomenti kwa Hamisa Mobetto kwa kuandika kwamba by the way ameanza kwanza kwa kuandika hiki sijui ni Kifaransa hiki, of course sijui ni Kifaransa sijui ni kinini. So yeah, alafu mwishoni akaja akamalizia kwa kusema happy birthday mchumba. Happy birthday mchumba. Manake ameanza kwa kuandika kwanza sijui kwa Kifaransa hiki, nadhani ndo maneno hayo hayo, happy birthday mchumba, heri ya siku ya kuzaliwa mchumba. Lakini ameandika kabisa kwa Kiswahili kwamba happy birthday, akamalizia na neno mchumba kwa Kiswahili. Neno mchumba kwa Kiswahili. Sasa watu wanajiuliza kwamba ni nani ambaye kamwandikia AZIZ KI hili neno mchumba. Naona bwana, lakini ndo hivyo tayari AZIZ KI amethibitisha kwa umma kwamba bwana yeye na Hamisa Mobetto ni wachumba. Yeye na Hamisa Mobetto ni wachumba. Tunawatakia heri. Binafsi napenda kuona watu wakipendana, watu wakifurahiana. Yakasa kwamba nani kakuandikia hii mchumba AZIZ KI? Yakasa kwamba ina maana Hamisa hajaona hii komenti. Kwa sasa kwamba shemeji shemeji. Yakasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hebu kuwa na adabu wewe. Anasema kwamba kuwa na adabu kwenye mahusiano ya watu. Amefanyaje huyo? Kuna mtu amevuruga mambo au sio? Kwa sasa kwamba chama cha wasoma komenti cha Wakota mpo wapi jamani? Au akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wapi shemeji yetu? Anasema kwamba du, mbona mchumba tena? Akasema kwamba nimependa comment ya AZIZ KI. Akasema kwamba happy birthday my love Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba love is a beautiful thing. Anasema kwamba you such a lucky man. Wanamwambia AZIZ KI kwamba bwana ana bahati sana. Ana bahati mno ya kuwa na mwanamke sahihi katika maisha yake kama Hamisa Mobetto. Bahati mno. Kwa mujibu wa mashabiki wa Hamisa Mobetto wanasema AZIZ KI ana bahati sana. Anasema huyu hapa, anasema kwamba you such a lucky man. Yakasa pia kwamba anasema Hamisa unapendwa mami. Au yakasa kwamba mama Mobetto, mama harusi tunayo hakuna, kwamba harusi tunayo hakuna. Anasema kwamba kukosa ubwabwa mwaka huu haiwezekani. Inshallah, happy birthday to our beautiful lady Hamisa Mobetto, tunakupenda sana.
So watu wanamuuliza Mama Mobeto kwamba vipi mama, harusi tunayo au hatuna? Kukosa ubwabwa mwaka huu ni haiwezekani. Yaweza kwamba wachambuzi wakiona hii tumeisha. Anasema pale FM na anasema kwamba pale FM na EFM, Mungu wangu. Yakaza pia kwamba usingizi umekataa kabisa. Anasema kwamba du, mawazo yamenijaa kichwani. Anasema kwamba usingizi umenikata kabisa, mawazo yamenijaa kichwani, lakini Hamisa na Aziz Ki wamenitoa mawazo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani anajua mchumba, kwamba kwani anajua mchumba huyo. Hii comment atakuwa kaandikiwa na mtu. Yakasema pia kwamba unatafuta maneno ya mwananchi eh? Kwamba unatafuta maneno ya mwananchi. Kwa sababu kwamba shemeji wa taifa. Kwa sababu kwamba Mary ha anasema she deserves. So watu wanamwambia Aziz Ki kwamba bwana Aziz Ki, weke chombo ndani hiyo. Yakasema pia kwamba kufunga magori ya kazi mapenzi tu. Kwa sababu kwamba ndo naamka sasa hivi, kumbe haya mambo yapo serious jamani. Mimi nilijua waja wanazusha tu. Nimefurahi sana Hamisa, shika hapo hapo. So hapa anasema kwamba yeye alijua ni wanazusha tu, alijua ni mambo ya watu tu, alijua ni watu wanaongea, lakini kumbe mambo yapo serious. Yakasema pia kwamba Azizi, love my sister mpaka asipumue. Yakasema kwamba we muda wote huwa Kiswahili bado tu. Yakasema kwamba penzi kikozi. Hamisa mwanamke wewe tapeli, sikuwezi shogangu wa Kifaransa na kwamba na Kifaransa unagonga, wewe ni kiboko. By the way Hamisa, watu wanasema kumbe na Kifaransa nakijua, kwa sababu Aziz Ki kamwandikia Kifaransa, watu wanasema Hamisa wewe ni tapeli aisee. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, zidi pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.